Habari kwenye mikutano hii ambayo ya kikanuni kuelekea michezo ya ligi kuu ya NBC, ambapo leo tunaenda kuzungumzia mchezo namba 24 kati ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam na Polisi Tanzania kutoka Moshi kule mkoani Kilimanjaro. Mbele yenu ni kocha msaidizi wa Polisi Tanzania George Mketo pamoja na nahodha Juma Ramadhan ambao watazungumzia namna timu yao ilivyojiandaa kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho. Kwa kuanzia tu labda Coach George, kwanza timu yako iko kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu. Unaweza ukatuambia hali ya hewa huko vipi, baridi kali au kawaida? Kwa kifupi tu tunatamani kusikia kutoka kwako namna ambavyo timu imejiandaa kuelekea mchezo huo. Unaenda kukutana na Simba Sports Club ambayo ndio bingwa mtetezi, lakini yupo kwenye nafasi ya 9 akiwa amecheza michezo miwili na ameishinda mchezo mmoja, akisare mchezo mmoja na kuwa amejikusanyia pointi 4. Yeye mna pointi 9, mko kileleni. Mchezo wa namna gani dhidi ya bingwa mtetezi kesho?
Okay, awali yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya aliyotujalia, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutusafirisha salama kutoka Moshi kuja Ruvu Pwani, na hatimaye kutoka Ruvu mpaka Dar es Salaam. Yote kwa yote tumeandaa timu yetu katika mazingira mazuri. Kwa 100% timu yetu iko sawa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Simba iko nafasi ya 9 sawa na sisi tunaongoza ligi. Sio kwamba sisi ni wazuri sana au Simba ni mbovu, hapana. Simba ni timu nzuri, ni timu kubwa, ina wachezaji experience, ina walimu wazuri. Lakini mpira ni leo, tunacheza vipi, tuna plani vipi na tutapataje matokeo. Mimi naamini timu yetu tumeiandaa vizuri kwa 100% kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Simba ni bingwa mtetezi kweli. Tunahitaji kucheza kwa discipline ya hali ya juu, kwa kuheshimu Simba kwa namna ambavyo walivyo na ukubwa wa timu yao na upana wa kikosi chao. Lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zitakazoamua, maana mapambano ni ya watu 11 ndio watakaoleta matokeo kwenye kila upande.
Sawa, asante sana coach. Ni wakati wetu sana habari kuuliza yale ambayo tunaamini hajayazungumza kwenye utangulizi wake. Karibuni sana kwa maswali. Ukiwa na swali basi nitaomba usogee hapa ili uweze kusikika. Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali wanahabari. Nafasi pekee ya kukutana na kocha wa polisi ndio hii, usije ukasubiri baadaye kumpigia simu. Hiki ndicho kikao rasmi. Karibu hapa. Tambulishe, uliza swali. Sogea hapa.
Mimi naitwa Mohamed Akida kutoka Habari Leo. Kwa namuuliza kocha wa Polisi kwamba anakwenda kukutana na Simba, timu ambayo inaonekana kwamba imejipanga vizuri licha kwamba imepata matokeo mabaya katika michuano ya kimataifa. Pengine yeye kwa ushindi wake wa mechi tatu za ligi hizo alizozipata, ana uhakika gani ama wamejipanga vipi kuweza kuwadhibiti Simba ambao wanaonekana kesho wamejipanga na wamedhamiria kupata hizo pointi tatu katika mchezo huu wa kesho?
Asante Mohamed Akida. Mwalimu, tafadhali.
Asante kwa swali kwamba sisi tumejipanga kwa ajili ya kucheza na Simba kesho kadiri ya mlolongo wa ligi ulivyo. Kwa kuwa tumeshacheza mechi tatu, tumepata alama 9, na kesho tunacheza mchezo wetu wa 4 dhidi ya Simba. Na mimi tutapambana kadri tulivyojiandaa na hatimaye tutapata matokeo. Kwa mwisho wa siku mpira ni siku husika.
Asante, karibu hapa kwa swali la pili. Karibu. Yes, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Ernesto Eliudi, ni mwandishi habari kutoka J5 TV online. Kwako kocha, tumeona mechi iliyopita ya Simba Sports Club, pengine inaweza ikawa imekupa funzo lolote au tahadhari yoyote ya kwenda kuikabili Simba siku ya kesho?
Kwa awali nimesema tutacheza na Simba kwa kuiheshimu Simba kwa namna ilivyo. Mchezo uliocheza Simba wa kimataifa ni ule wa kimataifa, na hii ni ligi. Tunakuja kucheza ligi ya kwetu ambayo tunacheza sisi na Simba. Kwa hiyo plani ya ligi ni plani nyingine na plani ya michezo ya kimataifa ni plani nyingine. Kwa hiyo tutakapocheza kesho ni namna ambavyo tumejipanga na namna Simba watakapokuja, sisi tutakabiliana na ambavyo watakapokuja, na sisi tunahitaji alama tatu katika mchezo wetu wa kesho.
Swali la tatu. Swali la tatu kwa mwalimu George Mketo. Tambulishe.
Naitwa Abdurrahman Juma kutoka Channel 10 na Magic FM. Coach, Kwanza karibu Dar es Salaam kwa mara nyingine, tunakwenda kwenye mchezo huo. Hali ya wachezaji ikoje kwa maana ya majeruhi na sababu nyinginezo yote ambaye atakosekana hiyo kesho?
Namshukuru Mungu kwamba wale wachezaji kwa 100%, wachezaji wa timu nzima ambayo tunasafiri nao kutoka Moshi na Pwani mpaka Dar es Salaam kwa 100% wote wako sawa. Namna gani kesho tutakuja, matatizo mengine tutakabiliana nayo pale kwenye kiwanjani kwa namna mechi itakavyokuja. Na tunahitaji ya mchezo siku husika na tutapambana kadiri ya uwezo wetu tuweze kupata matokeo.
Swali la mwisho, bonus.
Tena
Yes.
kocha bado amekuwa kwa rekodi zinaonyesha kwamba toka amepanda ligi kuu hamna matokeo mazuri unapokutana na Simba. Sasa kwa rekodi hizi pengine unazungumziaje mchezo huu wa kesho?
Mimi naamini mpira ni siku husika, kwa maana ya kwamba rekodi haichezi. Mpira unachezwa leo, ni nini umejiandaa na nini unakifanya. Kwa maana kesho ni siku nyingine, Simba wengine na Polisi pia wengine, hali ya hewa nyingine. Kwa hiyo mazingira hayo pekee ndio yatakayotoa matokeo katika mchezo husika. Namna gani watu 11 katika kila upande mnawaandaa kwa ajili ya kupambania pointi tatu katika siku ya kesho.
Asante mwalimu, labda sasa tumalize. Mpira ni burudani. Unaingia kesho kwa maana kwa lengo la kutafuta ushindi, lakini washabiki watakaoingia pale watatamani pia kuona burudani. Mara nyingi makocha wamekuwa wakiangalia zaidi swala la kupata matokeo na kusahau burudani ambayo wengi inatuweka pale uwanjani. Zungumza na washabiki wa soka, washabiki wa ligi kuu ya NBC juu ya kile ulichoandalia kesho.
Asante. Awali yote nasema kwanza nashukuru waandishi wa habari. Wao ndio wanafanya mpira uonekane na wao wanataka watu mpira wauone. Hilo la kwanza nasema asanteni. Lakini pia mashabiki wote kwa ujumla wake waje, mashabiki wa Tanzania Polisi kwa wingi wao, wapenzi wa mpira Tanzania waangalie namna ambavyo timu inapata matokeo na namna gani timu inapata burudani. Mimi naamini timu yetu inaweza kutoa burudani kubwa tu ya mpira na kupata matokeo kadiri Mungu alivyotuandalia katika siku ya kesho.
Asante sana na tunakutakia maandalizi mema.
Asante.
Labda switch sasa na nahodha pale tumsikie anasemaje. Nahodha Juma Ramadhan, umekuja kwa niaba ya wachezaji na hawa ni wanahabari, wanatamani kusikia kutoka kwako namna ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kuikabili Simba Sports Club hapo kesho. Sasa nakupa muda wa kuzungumza nao. Karibu sana.
Awali napenda kumshukuru Mungu kwa uzima na afya na kutuwezesha kufika mahali hapa, lakini pia kiupande wetu sisi Polisi Tanzania, wachezaji kiujumla tuko vizuri na tumejipanga vya kutosha, na kuna mikakati yetu ambayo kwa msimu huu tunaweza kusema tumejiwekea ili tuweze kufikia malengo ya timu na mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo na imani kuelekea mchezo wa kesho, kwa jinsi wachezaji akili zao na mawazo yao na fikra zao, wanachoangalia ni kitu kimoja tu, kuhakikisha tunapata pointi ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu. Na kikubwa zaidi, kama tunavyojua, Simba ni timu kubwa, tunaiheshimu sana na tunajua ni timu kongwe, wana wachezaji wazuri, wana viongozi wazuri, lakini kwa tulivyojipanga ni tunachoangalia ni kitu kimoja tu, kesho ni kupata ushindi na kuweza kuweka rekodi mpya. Kama ilishawahi kutokea huko nyuma, tumecheza hatupati matokeo mazuri. Imani yangu mimi kama captain, kesho tunaenda kuweka rekodi mpya insha Allah, kwa uwezo wa Mungu. Riziki anatoa Mungu, lakini tumejipanga kushinda. Yeah.
Asante sana Captain.